Ukiwa kwenye local government, wewe ndio uko karibu na watu, unaangalia kwenye macho yao na mioyo yao, karibu na wananchi. You are there to save, not otherwise. Tuko kwenye local government kwa sababu we are on the ground. Sisi ndio tunaojua zaidi mambo na changamoto za wananchi kuliko serikali kuu. You are looking on into the eyes and heart of the people. Mnawaona na mnaona mioyo, machungu yao, wanataka nini. You are there to save. Everything is measurable. Measure. Na kila siku angalia baseline unapotoka kazini, angalia kama ni maboresho umefanya kwa kiwango gani, kama ni kero umepunguza kiasi gani, kama ni wakulima umetembelea wangapi, kama ni pembejeo umefanya mangapi. Kila mtu anaweza kupima kwa kazi anayofanya, au sio hivyo? Huyu mwaka huu anasema if you cannot express it in numbers, your knowledge is of meager and unsatisfactory kind. Miaka hiyo. Na Mheshimiwa Rais wakati anahutubia bunge la mwisho amesema, nimeeleza mafanikio ya serikali yangu, nimeeleza nilichofanya na nimesema kwa takwimu. Hakusema hivyo? This is how we are supposed to go. Kasema Mheshimiwa Rais, nimeeleza nilichofanya kwa kipindi niko madarakani. Tena nimeeleza kwa takwimu, data. Mapato ni data, revenue and non-revenue. Mapato ya kikodi na sio ya kikodi ni data. Mkurugenzi, mnafanya vizuri kwa sababu mnapata Z report kutoka TRA, sio? It's data. Artificial intelligence, unafanya data mining, unafanya data analysis, then you get mapato. Make yourself different. How do you make yourself different? Be useful kwa halmashauri. Lakini kama unataka like anyone else, structure ya taasisi ni pyramid, inaanza pana inakuwa chache, wanaenda juu ni wachache. Make yourself different, ili katika wachache wewe ndio miongoni mwao, sio hivyo? Ndio. Msiogope kupewa feedback hata kama zinauma, ni feedback. Msiogope kujifunza. A problem cannot be solved with the same level of thinking that created it. Ni Einstein, the genius. A problem cannot be solved by same consciousness that created it. Usiwe mkuu wa idara basi ukaamini wewe unajua kila kitu. There is no monopoly of ideas. There is no monopoly ya kutambua ukasema unaweza. No, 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 no. Mao katika ujamaa, marehemu Mao alikuwa anasema acha maua mia ya chanue, mchumaji atachagua linalompendeza zaidi. Usipige nyundo mawazo, especially mnapotafuta solution ku improve performance ya halmashauri. Ita watu wachangie, sababu wote ni wataalamu wa ngazi tofauti, vinginevyo usingekuwa pale, ili mradi uko kwenye structure ya taasisi, you are an important person, au sio hivyo? Na kila mtu ana wajibu, wala msidhani hili ni jukumu la mkurugenzi au kwa idara. Kila mtu ana wajibu kuifanya manispaa iweze kuexcel. Kila mtu ana wajibu. Lazima mpange, lazima hakikisheni Vision 2050, hakikisheni ilani ya chama, si ndio? Cascade from there, kuwe kuna causality, cause effect relationship, na kuwe kuna alignment, lakini kuwe kuna signage. Idara na idara msifanye kama silos, lazima kuwe kuna signage. Your output ni input ya idara nyingine. You must know who are your customers and what they expect from you. Beauty inarudia is in the eye of the beholder. Na usijifanyie self assessment tu, assessment kubwa inafanya na unaowahudumia. Performance planning and management. You plan, lakini kila mtu lazima apewe majukumu na lazima mpimane. Mkurugenzi, lazima mpimane.
Katika performance management kuna kitu tunasema sandbagging. Avoid that one. Sandbagging. Wataalamu wa HR sijui kama wanajua. Lakini lazima kila mtu apewe. La pili, teamwork. Hakuna one man show au one person. Mimi ni everything. Nobody will achieve kwa kufanya kazi yeye mwenyewe. Ndio maana taasisi na watu wengi. Jitoe kutumikia. Kila mtu akifanya kazi kwa uwezo wake. Sisi wote hapa nawaambieni, our total capacity is higher than challenges ahead of us. Narudia, our total capacity is higher than challenges ahead of. Kila mtu, make yourself visible, make yourself useful.
Kwa niaba ya wananchi wa Halmashauri ya Manispaa ya Kibaha, tunapenda kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea fedha nyingi kwa ajili ya utatuzi wa changamoto za wananchi kwa kutekeleza miradi mbalimbali katika sekta zote. Na tukuhakikishie Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi watumishi wa Halmashauri ya Manispaa ya Kibaha tuko na rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan.
Mafunzo haya kwetu yamekuwa ni mafunzo ambayo tumeyapokea kwa furaha kubwa, kwa sababu japokuwa kuna mambo mazuri ambayo tulikuwa tunayafanya, lakini tumepata vitu vingine ambavyo hata huko nyuma tulikuwa tuvipati. Sisi tunafikiri tukitoka hapa itakuwa italeta mabadiliko makubwa sana katika utendaji kazi wetu.
Mafunzo haya ambayo yamekuwa yenye tija kwetu, tumejifunza vitu vingi sana. Binafsi nimeweza kupata mwongozo ambao kama tunavyoenda kuanza mwaka mpya wa serikali, imekuwa ni chachu katika kuenda kuifanya kazi yetu na kuwajibika mimi kama mhasibu. Lakini pia tumejifunza vitu vingi kuhusiana na maadili, mienendo ambayo yananipasa mimi kama mtumishi wa umma katika kuenenda na kuitumikia jamii yangu na kuleta tija kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nikimsapoti mheshimiwa wetu Dr. Rais Suluhu Hassan katika kuhakikisha kwamba wananchi wanapata kile ambacho sisi kama watumishi wa umma tumetumwa na kuaminiwa na serikali yetu. Hivyo basi nipende kumshukuru Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, lakini kwa namna ya pekee mkurugenzi wetu Dr. Rogers Shemwelekwa kwa kuhakikisha kwamba anatupa mafunzo, anatuandalia mafunzo haya ambayo yamekuwa na tija kubwa sana. Na